Mimi ningekuwa sijiwezi ningetangazia umma, ningetangazia tasnia kwamba mimi sijiwezi, nahitaji msaada, mnisaidie. Alikuwa anatamani kuona kazi yake inafanyika ikiwa na sisi sote, iwe kazi yake yeye. Sasa hebu jaribu kutazama, alihitaji iwe sisi sote tufanye kama Yamoto Band, lakini ni kazi ya nani? Kazi yake. Je, tunamsaidia?
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri kila siku ni yule yule Danson TK. Bana, mimi leo nipata nafasi ya kukutana na mmoja ya wasanii wazuri wa hapa Tanzania, anajulikana kama Enock Bella. Najua mnamjua vizuri, sauti yake imekuwa sauti fulani hivi ya gharama. Mimi napendaga kusema hivyo kwa sababu si wasanii wote hapa Bongo wana sauti kama ya kwake, na tumeona baadhi ya wasanii wanaiga sauti yake, lakini ya kwake imebaki kama yake, ina unique fulani hivi, ukisikiliza unajua kweli huyu ni Enock Bella. Mambo vipi?
Kama kawa mwana kizazi mwana.
Zuka mwingi, mambo yanaenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tunaishi mwana.
Naambiwa unajificha sana.
Kujificha ni vizuri kwa sababu ya biashara, unajua. Lakini pindi unapojionyesha onesha na kujianika, kila mtu anaweza kaona kumbe mwana ni wa kawaida sana. Kwa sababu kile ambacho ulichojengewa basi unatakiwa uishi nacho vile vile kama ulivyopewa. Usikizalilishe sasa. Usikitoe thamani kama mwenyewe aliyekuumbia alikithamini na akakupa wewe, sasa unaenda kukizalilisha. Sasa hatutaki kuishi katika misingi hiyo.
Ina maana Enock huwezi kabisa kukaa kijiweni na washikaji ukapiga story kwa sababu ya biashara.
Tunaweza, lakini mimi sinaga kijiwe sasa ubaya. Sinaga kijiwe. Nikiwa na kijiwe nitakaa kwenye kijiwe. Yeah.
Vitu vitatu ambavyo msanii anatakiwa navyo ni vipi?
Awe navyo. Cha kwanza nidhamu, lakini cha pili heshima, cha tatu lazima uwe na lugha nyenyekevu, yani lugha itakayoweza kumweka kila mtu karibu na wewe. Hicho ndio kitu ambacho watu au wasanii wanatakiwa wafanye. Cha kwanza nidhamu, cha pili heshima, lakini cha tatu aweke bana lugha nyenyekevu, yani lugha tamu ya kumshawishi mtu kuweza kuwa naye karibu.
Ni unatumia njia gani kulinda brand yako? Kwa sababu naamini jina lako limekuwa kubwa sana na kuna pesa imeinvestiwa kwenye brand yako. Wewe unailinda vipi brand yako ili isiharibike, usichafue hali ya hewa kama wasanii wengine?
Cha kwanza kujizalilisha, yani kujizalilisha. Maana ya kujizalilisha kuna vitu unaweza kuvifanya vikaweza kukuteremsha wewe. Cha kwanza yaani kujiona wa kawaida, yani kujichukulia kawaida kwamba unaweza kukaa na mtu yoyote mahali popote muda wowote kile, yani vile ambavyo unavyotaka. Sijui kama hapo unaweza ukaitengeneza brand yako. Unapita na watu mtaani, unazunguka kila sehemu, yani kila mtu anakuona vile ambavyo ulivyo na vile maisha yako watu wanaweza kujua mpaka undani wa maisha yako. Unajua, kwa sababu cha kwanza kinachomlinda mtu uthamani wake wa ndani, kama mtu hajui kitu ambacho alichonacho. Lakini mtu akishajua mpaka udhaifu wake, akiyajua ya ndani yake, sidhani kama unaweza kuanza kuilinda brand yako. Lakini vizuri vile unavyoishi na watu kwamba huishi vibaya, huwaringii watu, huishi tofauti na watu. Habari kwema, sawa, basi ndiko hivi poa, lakini umetoka umeenda kwenye harakati zako, mtu ajue haupo, hauonekani, hui karibu mara kwa mara unakuwa na mtu ambaye pia anakuchangia 200. Kwa sababu mtu wewe unapoilinda thamani yako kwa kumuoneshea uthamani wako jinsi ulivyo, basi anaweza pia akathamini ulichonacho na akakuchangia. Lakini pindi anapokuona mara kwa mara kiasi kwamba mimi mwenyewe anaweza kuambia huyu jamaa athamini hata kitu alichonacho, na maana hajijali. Si unaelewa? Mimi siwezi tena kwenda kumchangia mtu. Hawezi kuwa biashara tena kwangu. Kwa hiyo kila biashara basi lazima ilinde na itengenezee mazingira mazuri. Mimi natengeneza mazingira mazuri ya biashara yangu kwa sababu ili wewe nikushawishi uje kununua bidhaa yangu, uje kusikiliza nilichokifanya, ukifuate kile ninachokitengeneza kila siku. Si unaelewa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi huwa nafanya. Kwanza sijizalilishi, sijifedheshi. Lakini pia sijitoi eti ili mradi wetu nione mimi eti ni bora kwako. Mimi naishi vile ambavyo najua mimi nikifanya wewe utaniona mimi kwamba hii biashara kweli napaswa hata mimi pia niweze kuichangia au napaswa na mimi kweli kuizungumzia vizuri ili mradi mtu mwingine aje kuiona hii bidhaa ni nzuri naye pia aweze kuichangia. Si unaelewa? Hivyo ndio vitu mimi ninavyofanya.
Naona kabisa upo vizuri kwenye masuala ya biashara kwa sababu kila neno ambalo unalotoa basi linalofuata ni biashara. Una lebo yako The Base kama sikosei jina, yes, The Base Music. Sijaona ukitambulisha msanii, though nimeona baadhi ya wasanii wanatambulisha lebo zao na wasanii wao. Kwa The Base mbona hatutambulishi wasanii au bado tunajitafuta zaidi?
Kwenye The Base Music bado kwenye utambulishaji wa wasanii, kwa sababu pia hata mikakati ambayo nimeipanga bado haijakuwa sawa.
Yaani haijakuwa sawia. Kwa hiyo bado nipo kwenye maandalizi ya kutengeneza vitu vyangu kuwa sawa, ili mradi pia niweze kuwakusanya watu na niweze kufanya nao kazi. Ingawaje kwanza nimeweza kustick kuweza kumwangalia kwanza Shewai ambaye nimeimba naye kwenye ngoma Demobe, yule msanii kutoka Kongo. Kwa hiyo yeye nilikuwa nimemwangalia kwa sababu nimeona kuna kitu fulani anacho ambacho kinaweza mimi pia kaweza kunitengenezea mazingira kwenye career yangu. Kwa hiyo nikamwambia natamani na uweze kuwepo kwenye The Best Music. Akaniambia sawa, kama itakuwa vizuri basi vizuri. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo yeye pia nipo kwenye mazungumzo naye, kwa hiyo huenda likatokea lolote kwenye The Best Music. Haimaanishi kwamba hakutokuwa kuna wasanii wengine, lakini nitakapoanza kufungua mwanya kwamba sasa wasanii wengine haya kimbilieni sasa, mchongo ndio huu hapa, watu watakimbilia. So mnia na mazumuni yangu pia kuwasaidia vijana wenzangu pindi ambapo mimi pia vitu vyangu vitakavyokuwa vimekaa sawa, vimesettle, nawaambia wasanii wengine na jamani, njooni ugali huku, kwa sababu mimi pia nilitengenezwa vile vile, mkubwa alinitengeneza mimi, sasa nimeshakuja, nimekuwa sasa, basi mimi niangalie vijana wengine pia wenye changamoto zao pia niweze kuwasolve. Si unaelewa? Ndio kitu ambacho nataka nikifanye.
Enock kuona kwanza asiwaangalie wa nyumbani, akimbilie Kongo kwanza akamwangalie huyu, alafu ndo arudi nyumbani baadaye, sio?
Kikubwa ninachokitazama kwamba tunausafirisha vipi mziki wetu. Kuna sehemu najua sawa, unaweza kusema mimi nafika kila maeneo, kumbe kuna mazingira wewe hufiki. Haimaanishi kwamba mimi Kongo labda hawanijui, wananijua kuna baadhi ya maeneo pia hawanijui, alafu huko pia ndo kuna michongo mizuri na kuna njia nzuri ya kuweza kufikia lile lengo ambalo umelitarget. Sio kwamba labda tunaanzia mbali, hapana. Nimesema nimemuona Shewai, nimemuona na jambo kwamba naye pia katika watu ambao natamani pia niwe nao karibu, Shewai pia anaweza akawa ni mmoja wapo kati ya watu ambao natakiwa niwe nao karibu kwa sababu kile ambacho nimekiona kwake. Na pia kuna vitu ambavyo sasa hivi siwezi kuvizungumza kwamba ni nini na nini ambako nimekitarget kwake au kitu gani ambacho nimekiona kwake nimeona Shewai ni mzuri, lakini cha kwanza ni kwenye uimbaji wake, vingine nitavistiri kwanza, ila kuna muda ukifika nitasema sasa kile ambacho nilikiona kwa Shewai kabla kumchukua Mtanzania nimeanza na Shewai kwa sababu kuna 1 2 3 ndo ambao ndo hiki ndo kimenishawishi kwa Shewai. Sasa hivi sasa Watanzania na nyinyi karibuni, basi tufanyeni kazi. Hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Mtu maarufu lazima tufuatilie kila kitu ambacho unakifanya, unakivaa, unalala nyumba nzuri, unalala sehemu gani na vitu kama hivyo. Hivi Enock Bella bado yupo na yule bibi mama yake, mama mtoto wake nini?
Kwa upande wa familia yangu mimi naishi na familia yangu. Naishi na familia yangu, na uzuri watu wengi wanajuaga kwamba Enock huwa hafeki. Yaani akiishi ndivyo anavyoishi. Naishi na familia yangu na namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu yanaenda.
Hivi kwa nini mahusiano yaliyo mengi ya watu maarufu yani wengi huwaga hayadumu? Wewe ni mtu ambaye nadhani ni mara tatu ya nne nikikuuliza kuhusiana na mtu wako nasema uko naye, bado unalea familia na vitu kama hivyo, hongera kwa sababu wewe ni mtu maarufu, DM watu wana slide na nini, warembo unakutana nao lakini umepoa. Unadhani kwa nini walio wengi hawa maarufu huwa hawadumu kwenye mahusiano yao?
Cha kwanza unakutana sasa na mwanamke naye pia anahitaji status. Kuna mwanamke wa status na kuna mwanamke wa familia. Yaani kuna mwanamke wa show off, kuna mwanamke wa familia. Kuna dem na mke. Sio, unanielewa? Kwa hiyo vijana wengi, hata mimi nilipitia huko pia kwenye hao mademu wa show off, ambaye yeye hayupo kwa sababu ya kukuzalia na kutengeneza familia. Yeye yupo kwa sababu ya kuja kwako naye atengeneze jina lake naye likue, naye akatafute watu ambao wanamfaa mbele. Si unaelewa? Ndio vitu ambavyo wasanii wengi tunakumbana navyo. Sasa nakuaga mara nyingi ni ngumu kugundua, na inakuja pale kwamba unapohitaji kutengeneza familia ndio hapo yanapokukuta ya kukukuta. Kwa sababu unatamani kutengeneza future, lakini sasa unakutana na future yako labda bado kwa wakati huo haipo karibu. Unaanza kukusanya vitu ambavyo hata vikuhusu, unaishi navyo karibu, unaona unajua hii ndio future, lakini bado pia unagombana nao, utakuta unaacha hata wanne hata sita. Alafu baadaye kabisa unakuja kupata mke wewe wa kuishi naye. Si unaelewa? Kwa hiyo huwezi ukaanza tu ukafanikiwa. Hata mimi nilianzia huko kwanza kwenye kusota, nilisota nyingi, nadunda, hamna kitu, bana, lakini mwisho wa siku nimepigwa, maana nimeibiwa. Pap, unakuja kujipata wewe sasa kwako ndo hapa unaanza maisha. Kwa hiyo unamshukuru Mwenyezi Mungu. Hata nakumbuka kuna wakati mlikujaga kupiga story na mimi. Before nilikuwa bado sijakuwa kwenye mahusiano na mahusiano ambayo niko nayo sasa hivi. Si unanielewa? Kwa sababu yale ya kwanza ambayo nyinyi mlinikutana nayo pia nakumbuka kama story mlivyokujaga kina Niki, yalikuwa ya status. Si unaelewa? Ambayo nayo pia alikuwa anatafuta jina kwa kupitia Enock.
Lakini sasa mwisho wa siku nikaja nikagundua kwamba okay, kumbe inatafuta status kwa ajili ya, yani kwa ajili yake kwa Enoki. Nikaona okay sawa. Ngoja basi Mwenyezi Mungu nipe picha. Mwenyezi Mungu nifungulie nione kipi kilichojificha ndani. Nikaja kuona vitu vingi vilivyojificha. Nilijuta kwa nini nilizama. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinijalia, alinusuru kunitoa kwenye dimbwi lile na akanisogeza nchi kavu, nikakaa nikapoa, nikamwambia sasa Mwenyezi Mungu, navukaje na mtumbwi wangu kidogo umepata matatizo. Akaniundia boti nzuri tena yenye Speed Express. Nikapitana na ndoa mpaka leo pendo tunaishi. Niliwahi kuzungumza, sura yako ni nzuri ila usitishike na sauti yangu we. Sauti nimejaliwa tu mpenzi kwenye kazi yangu we. Yani iko hivyo. Yani mimi sauti yangu ni kwenye kazi yangu. Lakini nikiwa nyumbani na familia yangu mimi naishi tu kama baba au mtu wa kawaida kabisa. Kwa sababu nilijua hilo wengi walipokuwa wanamuulizaga hata mke wangu ambao ni naye kwamba hivi unaishi naye vizuri kule jamaa hakutishi ndani. Kwa hiyo unakutana eti kwa sababu kumbe kwa ajili ya sauti yangu. Wengi kumbe wanaogopa hata kuja kutengeneza ukaribu na mimi kulingana mtu anaogopa labda sauti yangu hivi. Wengine wanakuwa na hofu. Lakini mwenyewe ndo mwenye kujua kwamba nini ambacho mimi namtengenezea. Mimi nimetoka Zanzibar. Kwa hiyo mimi yeye kumtengenezea manjumati mimi mke wangu fresh.
ATL aliniambia yeye anapiga hadi deki, na yeye pia anapiga deki.
Deki?
Kuna nazi na nini?
Hapana. Mimi sitengenezi hiyo michongo. Mimi sitengenezi hiyo michongo. Mimi natengeneza michongo inayonihusu. Yaani michongo ya kiume ndio ambayo nasimama nayo. Sio unanielewa? Sisimami na michongo ambayo sio nihusu. Fua nitamsaidia kufua nguo zake, nguo zangu, hivyo nitamliwaza, nitamwimbia, atakaa sawa hivyo na hivi. Yaani kuna vitu sometimes kamisa labda pishi langu mimi nimtengenezee labda roast, nitamroastia mke wangu atakula. Yaani vitu fulani ambavyo unamtengenezea mwanamke ambao hata sehemu nyingine hakuwahi kupata, ndivyo ninavyoishi mimi na mke wangu.
Huwa tunawatolea mifano watu maarufu kwa sababu ndio watu ambao tunawatazama sana, lakini pia wanajulikana sana. Umezungumzia kuhusiana na mahusiano ya show off. Hivi kwa mfano kama Harmonize na Kajala, ni mahusiano ya show off?
Sijajua kuna siri ya mtu, wanasema moyo ni kichaka. Kwa hiyo hata kwenye penzi la Harmonize na Kajala basi lina siri ndani yake, lina upendo ndani yake, na ndio maana pia hata ilipotokea misunderstanding ukamuona pia Harmonize anamtafuta tena Kajala. Kwa hiyo una maana kuna maana huenda ndo akawa ndo mke wake wa maisha yake. Sometimes hatima pia huwezi kuijua kwa kuitazama. Hatima pindi inapokuwepo mbali na wewe, ama labda umeikuta tu au imekuingia tu tunapojua kama huyu wa kwangu, huyu sio wa kwangu. Mtu ambaye sio wa kwako huwezi hata kumrudia, huwezi hata kumkumbuka, huwezi hata kumfikiria, lakini aliye wa kwako lazima muda wote atakuwa anaishi ndani yako. Sinaelewa. Yule wewe ndo mkewe, ndio maana muda wote anaishi ndani yake. Hawezi kwenda popote pale. Ataondoka, atasafiri, ndio lakini mwisho siku atarudiana. Maana maisha ndio yako hivyo.
Okay. Mimi nafuatilia sana mitandao ya kijamii. Nilifuatilia pia interview ya Mbosso Wasafi na alizungumzia kuhusiana na collab ambayo mliifanya nadhani kwenye album ya Beka Flavour. Nadhani pia hakuhusika kwenye hiyo nyimbo, si ndio? Naomba nirekebishe hapa. Sawa. Okay. Lakini pia alizungumzia kuwa alitoa wazo mfanye kazi wote kama crew, ambayo kazi hiyo walitaka wakupe wewe iwe kama ya kwako ili iweze kukupush kwa nafasi fulani. Nikapitia baadhi ya comment kuona wengine wanasema kuwa ina maana kuwa Enoki ndo yuko nyuma sana kuliko nyie wengine. Ile uliipokeaje? Na ni kweli kuwa mliongea mfanye kazi ya kwa pamoja kama group ili upewe wewe iweze kukupush kwa kiasi fulani?
Kwanza niwatoe kitu mashabiki na watazamaji wote wanaotazama Carrymastory TV hapa. Mimi sijakwama kama watu wengine wanavyofikiria, na mimi sijafeli kama watu wengine wanavyofikiria, lakini pia mimi sipo nyuma kama wanavyofikiria, lakini pia mimi sioni kuzidi walichonizidi wenzangu sana, yani sioni, kwa sababu bado ninafanya mziki na bado naendelea kufanya harakati zangu za mziki, tunaelewa. Kwa hiyo kuna watu jenza wameishika hiyo kwamba wana mwana wanasaidiwa, watakuwa wasaidiwe. Mimi sio mlemavu kusema labda bwana huyu jamaa ni mlemavu tunamsaidia. Mimi sio wa kusaidiwa, si unaelewa? Yaani mimi tunachokitazama ni kwa namna gani tunaweza kupeana support ama kupeana tagi kwa njia tofauti. Si unaelewa? Ukimwambia mtu bwana tunahitaji tumsaidie mtu fulani, inamaanisha huyo mtu hajiwezi sasa. Anatakiwa asaidiwe. Lakini kama mtu ana miguu na ana akili na ana mikono na anajiongoza, Na kuna mja na kuna Mwenyezi Mungu ambaye yeye anamtia nguvu za kujiongoza au anamuongoza kwenye eneo husika. Huyo hatusemi anamsaidia, bali tunaangalia na jinsi gani tupeane support. Unaelewa? Ni jinsi gani maana sio kwangu mimi tu, mtu yoyote. Ingetengenezwa pia nyimbo ingekuwa ya Beka, wote sisi tukafanya, pia ingetengenezwa pia ngoma ya Mbosso, watu wote tukafanya. Si unaelewa? Lakini wazo kwanza ilikuwa ni la Mbosso kwamba kwa nini tusingefanya hivyo, kwa sababu dhamira yake ilikuwa ni nzuri Mbosso kuona na mimi Enoki nafanyaje, na mimi pia na mimi nafanya vitu tofauti. Haimaanishi kwamba Enoki tumfanyie hivi eti tumsaidie mradi aende. Tunasapotiana kwa njia tofauti. Huenda hiyo nyimbo tungeifanya kuna mahali pia ingenifikisha. Ukiachana pia na vitu ambavyo mimi mwenyewe viko ndani yangu naishi navyo nahitaji kuvifanya. Si unanielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni wazo lake, lakini pia halikutendeka kwa sababu kuna kwenye mawazo kuna kukubaliwa na kukataliwa. Kwa hiyo Beka alichokuwa anatamani, alikuwa anatamani kuona kazi yake inafanyika ikiwa na sisi sote, iwe kazi yake yeye. Sasa hebu jaribu kutazama, alihitaji iwe sisi sote tufanye kama Yamoto Band, lakini ni kazi ya nani? Kazi yake. Je, tunamsaidia? Hatumsaidii, bali isipokuwa tunafanya naye kwa sababu ni jambo ambalo yeye analihitaji liwepo kwenye sehemu yake, ili mradi pia aweze kupata support pia kwenye hiyo ngoma, pia albamu yake iweze kufika mahali. Sio tunamsaidia. Kwa mtu akitengeneza kwa mazingira kwamba anamsaidia Enoki, inamaanisha sasa Enoki hajiwezi. Unaelewa? Mimi ningekuwa sijiwezi ningetangazia umma, ningetangazia tasnia kwamba mimi sijiwezi, nahitaji msaada, mnisaidie. Mimi bado nipo hai. Kwa hiyo kusema labda tusaidiane, tunaangalia sehemu gani tunaweza. Kuna watu naweza nikahitaji msaada kwao, lakini kwa namna nyingine juu ya huu muziki, lakini kwa namna nyingine ambao unajua nikifanya jambo langu linaweza likafikia. Nahitaji kampuni fulani niuzie, inisaidie kuuza album. Imenisaidia kwa sababu kuna namna sifikii, na ndio maana nauza album ama nauza EP. Lakini ukiniambia bwana, mimi nataka nifanye ngoma mradi nimsaidie huyu, autengeneze, bado unabomoa. Kwanza unamfifisha mtu ambaye unayemuongelea hivyo, unambomoa. Na maana kuna watu wamuone dhaifu. Mimi si dhaifu, na Mungu hakuwahi kuumbaga mwanadamu dhaifu kwenye ulimwengu, si ndio? Aliyeumbwa dhaifu huenda ikawa mnyama ambaye anamilikiwa na mwanadamu anaongozwa, si unaelewa? Kwa hiyo iko hivyo. Lakini alitamani yeye Mbosso kuona Enoki anafikia malengo, na lile jambo alilotamani yeye alitamani lifanyike, lakini alikuwa sawa kwenye wakati ambao alikuwa anahitaji, kwa sababu hata aliyekuwa anamproposia hilo jambo naye pia alikuwa na mikakati yake ya kupanga sisi sote tufanye ngoma kwenye kazi yake mradi aonekane yeye, si unanielewa? Kwa hiyo lakini sio kwa ubaya, bado plan yake ilikuwa ni nzuri. Nikafanya ngoma na yeye Mbosso, si unaelewa? Nimefanya ngoma na yeye, nimefanya ngoma na Beka pia tumefanya, lakini yote kwa sababu pia kupeana tagi, kuangalia tunawezaje tukafikia. Huenda pia hata ngoma ya Beka mimi sinifikishe popote, au ngoma ya Aslay ya Mbosso sinifikishe popote, au ngoma ya Aslay sinifikishe popote. Ikaja kunifikisha popote ngoma ya mtu ambaye hata watu hawakuwahi kumzania. Au uende ikaja kunifikisha mahali ngoma ya kwangu mwenyewe, kwani Sauda niliimba na nani? Kwani uende au Aiswa niliimba na nani? Kwa ni ngoma ambazo unajua kabisa kuna wakati na wakati wake. Kwa ukifikia wakati basi ngoja ngoma iende iende. Kwani Washa pia nafanya na nani? Si ngoma ambayo nimefanya mwenyewe, lakini naona jinsi gani Mungu anavyonijalia na nguvu naiona kwenye kazi. Nguvu ya wananchi, nguvu ya mashabiki zangu wanaonipa support, basi maisha mengine yanaendelea.
Kauli ya Mbosso haikukudisappoint kwa kiasi fulani? Nilitamani tufanye kazi kwa ajili ya kumpush Enock Bella kibiashara.
Hapana, haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya kunipushi kufikia mahali fulani kibiashara. Haina ubaya. Haina ubaya. Ubaya kumuelezea mtu kiudhaifu. Yaani kuelezea kwamba mimi nataka nisaidie Carrymastory TV bwana, mradi yani ije kufanya mimi interview, mradi nifikishe sehemu fulani, ina maana ni dhaifu hiyo. Lakini kama inafanya mimi nataka nije kufanya nayo kwa sababu ina nguvu ile kitu. Yaani unaipa nguvu kwanza, unafanya nayo jambo kwa sababu umeamini kwenye nguvu iliyopo. Kama mimi sina nguvu huwezi kufanya na mimi kitu. Lakini kama mimi naamini yule ana nguvu na mimi nitafanya naye kitu, bali pia kwa sababu nguvu yake zitategemeana na nguvu yake na yangu. Hapo tunaangalia upande wa biashara. Si unaelewa? Wakati mwingine pia kwenye uwasilishaji tu, sio kwa ubaya. Mwingine anaweza kuwasilisha kwa nia njema, lakini kwenye mapokezi ya mwingine ikawa ni mbaya. Lakini ni jambo la heri pia alilokuwa anafikiria yeye kulifanya. Na ndipo alipoona kwamba jambo limekaa tofauti, ngoja Enoki bwana njoo tufanye ngoma.
Tukafanya. Lakini mimi pia hiyo plan mimi ya kufanya ngoma naye ilikuwa ni muda mrefu, mwisho siku, lakini tukafanya kazi na ngoma nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu ipo. Lakini pia nimefanya kazi pia na Beka. So muda wowote utakavyohitajika itoke, basi zitatoka kwa wakati. Lakini basi ningekuwa nasema hii nimefanya kazi na Mbosso kesho natoa. Kwa sababu kanisa ni mambo hayaendi hivyo. Hayaendi hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.